Langu jina ni Concord News ndani ya Sessan Online Media, sehemu pekee tu pa kuendelea kupata habari kemkem, habari mbalimbali za kimichezo, za kijamii, pia za kiuchumi unazipata hapa ndani ya Sessan Media. Cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Na kubwa zaidi, hii ni Sessan Sports, sehemu pekee ya kuhabarishana habari kemkem za kimichezo. Na leo tutakwenda kuyajadili mengi tu ya kimichezo. Kama kawaida, si tunapita na kuzungumza yale ya wananchi wana yapi kwa timu zao, lakini pia wana ushauri upi kwa timu zao hizi Simba na Yanga. Na bila shaka hapa nipo maeneo fulani hivi, wataalamu wanakuambia somewhere in Arusha, sehemu fulani hivi ya Arusha. Nimebahatika kupiga story na mashabiki mbalimbali wakiendelea kuweka taswira zao kwa ujumla, na bila shaka nikianza hapa upande wangu wa kulia, Jomba, shikamoo kwanza.
Marhaba, jambo bwana.
Sijambo, upo vizuri?
Niko vizuri.
Wanakutambua hapa kama nani hapa maeneo haya?
Mimi naitwa Vincent Mganga maarufu Mgosi.
Vincent Mganga maarufu kama Kigosi hapa.
Mgosi.
Mgosi. Bana Mgosi, bila shaka wewe unashabikia timu ya mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia Simba.
Unashabikia Simba.
Ndio. Maninji na Simba.
Injini ya Simba.
Yes.
Kwa hiyo wewe imekuuma sana baada ya kusikia Chama atakosa game tatu.
Imeniuma sana bwana.
Lakini unaizungumziaje pia Yanga kumkosa Stephane Aziz Ki, mchezaji aliyosajiliwa kwa hela nyingi sana, kukosa hizo game tatu, unaona kutawaathiri pia Yanga wasipate matokeo mazuri?
Aziz Ki hana sumu sana, ni jina tu.
Hana sumu.
Bado hajazoeana na mazingira ya Tanzania bado. Bado iko chini sana.
Kwa hiyo bado kiwango chake
bado hakijakaa sawa.
Sawa sawa. Bila shaka wakati tunafanya haya mazungumzo, klabu ya Simba ikiwa dimbani kwa sasa, lakini pia ikiwa dhidi ya Singida Big Stars na Simba ikiongozwa kwa bao 1-0. Wewe kwanza unaionaje huu mchezo? Huu mchezo Simba anapotea ama unaona huu mchezo Simba anaweza akashinda dhidi ya Singida Big Stars?
Mchezo wa leo Simba na Singida ni mgumu kwa sababu wale wachezaji wengi wa Singida Big Star wengi ni mastaa, walikuwa timu kubwa kama Simba, Yanga.
ndio
Kwa hiyo hii mechi sio ya kutabiri. Simba pia anaweza kufungwa leo.
Simba anaweza kafungwa leo dhidi ya Singida.
Yes.
Na kama leo Simba akafungwa na mtani akafungwa, utajisikiaje?
Ligi bado inaendelea. Mimi naye maoneo kama ni mtani wangu, maanake kimataifa atakuwa ametoka, lakini Simba bado ligi bado ipo inaendelea. Hata Simba leo akipoteza bado ligi bado kubwa.
Sasa uoni kama vile gap sasa la pointi linazidi kuwa kubwa baina wa aliye juu na Simba?
Sio kubwa sana. Ni mechi nafikiri mimi kama mechi ni kama itakuwa kama pointi 6 hivi itakuwa chini Simba, lakini bado game bado ipo.
Sawa sawa. Pia unazungumziaje uwezo wa kocha Mgunda pale kukinoa tu muda mfupi hapa kikosi cha Simba?
Mgunda ni bonge la kocha. Mgunda ni kocha mzuri sana.
Ndio.
Maanake hizi timu zinasajili makocha wa kigeni kwa gharama kubwa, alafu bado hawana uwezo wa kufundisha hizi timu.
ndio
Lakini hizi timu kwa mzao kama Mgunda, Mgunda yuko vizuri sana.
ndio Kwa unaona ni wakati sahihi sasa Simba kumwachia timu Mgunda moja kwa moja.
Mgunda yuko vizuri, yule ana vibali vyote. Mgunda ni kocha mzoefu yule, yuko vizuri Mgunda.
Kwa hiyo Simba imwachie tu timu.
Imwachie tu.
Na tutatarajia makubwa kutoka kwa Juma Mgunda.
Vizuri sana.
Guardiola mnene.
Guardiola mnene yule mzigo wa Tanga yule, ndugu yangu yule mimi yule.
Kumbe nani bwana Kigosi wewe pia ni mtu wa Tanga.
Yeah, ndio mimi mtu wa Tanga.
Wasoma mpiga jaramba kwa kuwa ndugu yako.
Ana uwezo pia, ana uwezo sana. Pamoja na jaramba gani ana uwezo yule bwana.
Watani wanazungumza kwamba Mgunda bila suruali hamna kitu. Hii wewe unaisemaje? Unaizungumziaje?
Suruali gani tena bwana?
Ile suruali yake wanasema ni asipovaa ile suruali yake basi hamna kitu.
Ile jinsi.
Ndio.
Unajua watu wanakaili, unajua sasa hivi mtu anaweza kuvaa nguo moja inafanania.
Ndio.
Sasa hivi watu wana mtindo wa kuwa na nguo ambazo ni dozen. Mtu anaweza kuwa na swali 12 ukasema ni swali moja, lakini yule bana hana shida. Yule bana ana nguo nyingi, ile swali anavaa tu kama zinafanana tu.
Au sio? Sawa sawa. Huyo ni bwana Kigosi akitoka kuweka taswira yake, lakini pia ni shabiki wa Simba kama alivyoeleza hapo awali. Lakini ngoja nisogee hapa kwa anayemfuata bwana Kigosi atajitambulisha kwa majina. Naona brother hataki kuongea. Basi salimia tu, salimia wananchi.
Brother, inakuwaje?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wanakutambua kama nani?
Mimi hapa ni Rama.
Rama. Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga na Simba.
Shabiki wa timu ya Yanga na Simba. Sasa uko wapi? Maana tunajua kabisa ukishabikia Yanga, Simba uipendi, ukishabikia Simba basi Yanga uipendi. Wewe uko wapi? Umependaje timu zote?
Kuweka wazi tu ndio itakuwa, lakini yani shabiki mimi timu ninayoshabikia yani iko wazi ni Simba.
Aha, kwa kama vile unawatukana wenzio kwamba wewe pia unashabikia timu ya Yanga.
Si mimi si mshabiki tu.
Aha. Sawa sawa. Unaizungumziaje timu yako ya Simba?
Timu ya Simba naizungumzia kwamba mimi napendea tu, naitakia heri kila kwamba naitakia heri.
Unavyoiona Simba na mwenendo mzuri na huenda ikakufurahisha msimu huu?
Yeah man. Kama jamaa alivyokuambia hapo, nafikiri yani kila kitu umeshakipata hapo yani.
Sawa sawa. Na wewe vipi, unaswadiki Juma Mgunda abaki tena Simba Sports Club?
Yeah.
Abaki. Kwa sababu gani unaona? Kwa nini unaona abaki Juma Mgunda?
Sababu ni kwamba kuendeleza mashambulizi tu kama kawaida.
Kuendeleza mashambulizi. Kwa ina maana makocha waliopita hapo walikuwa hawafanyi mashambulizi kama Juma Mgunda?
Sasa unajua kuhusu timu masuala ya kocha tena. Ni kwamba hii abaki tu, unajua uzoefu na wenyewe kitu kama confidence hivi.
Ndio.
Kibaki pale pale kwa mwendelezo mzima yani.
Sawa sawa. Na vipi unatabiri vipi matokeo ya mtani dhidi ya Africanians? Unaona kutoka?
Mtani bana, mimi naona ashinde tu.
Ashinde. Ndio maana hapa nimeanza kukuelewa kwa nini unashabikia Yanga na Simba. Kwa leo unamtakia heri Yanga ashinde dhidi ya Africanians.
Yeah man, kama kawaida.
Sawa sawa. Huyu ni shabiki wa Simba na Yanga. Yaani huyu ni shabiki wa Simba na Yanga. Bila shaka hapa ngoja niongee na brother ambaye alikaa pembeni yake hapa. Brother, inakuwaje?
Poa poa.
Uko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Wanakutambua kama nani hapa?
Tambua kwa jina Francis, kwa jina lingine nani, jina maarufu Meru hapa.
Meru. Brother, wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Wa Simba Sports Club.
Yeah.
Lunyas.
Yeah, kabisa.
Afu mbona kama shabiki wa Simba hapa, maana kote nimepita shabiki wa Simba kasoro hapa tu mwamba ka mix ka balance kidogo Simba na Yanga. Brother, unaizungumziaje kwanza klabu yako ya Simba kwa haraka haraka, alafu kama bila shaka nadhani umepata matokeo, Simba kwa sasa anaongozwa dhidi ya Singida Big Stars. Unaona Simba atapoteza?
Hao watangulie tu. Watangulie, lakini popote hawafiki. Sisi hawafiki, tunawafunga tu hao. Mechi za ndani wanatukamia, lakini mechi za nje tuko vizuri.
Kwa hiyo sasa mechi za ndani kama mnapamniwa sana, ina maana tutegemee Simba kukosa ubingwa wa ndani hapa?
Simba anachukua.
Anachukua.
Anachukua kabisa. Uhakika asilimia ipo.
Kwa hiyo unavyoona leo Simba anaweza kashinda dhidi ya Singida.
Anashinda.
Anashinda. Sawa sawa. Unaizungumziaje pia timu ya Young Africans wananchi wanavyocheza na Mwarabu?
Bwana leo mwananchi la atoboi.
Atoboi.
Atoboi. Atoboi kabisa yani.
Kwa nini? Kwa nini?
Atoboi kabisa yani. Kwanza alipokuja huku.
Ndio.
Alikuja huko yana kama nini akamfanyia mgeni vigisu.
Ndio.
Kwa hiyo mgeni kule alivyoenda kule kwa Arabu kule Yanga asitereme kwa atatoka na matokeo kule. Hiyo ni no. Kule atoboi.
Ako leo Yanga kapotea.
Yani lazima apotee tu.
Kama ikitokea Simba kufungwa manake Simba kapotea, Yanga kapotea leo.
Haiwezekani. Simba lazima anashinda tu.
Simba kushinda dhidi ya Singida ni kawaida.
Kawaida.
Na atashinda.
Kabisa yani.
Ni swala la muda tu.
Swala la muda tu hilo.
Sawa sawa. Lakini pia na wewe unakubaliana na wenzako hapa kwamba kocha Guardiola mnene Juma Mgunda endelee kusalia kukinoa kikosi cha Simba Sports Club?
Yule ni bonge ya kocha yule. Ni fundi anajua.
Una Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, alafu una Profesa Nabi. Nakwambia nakupa timu. Nakwambia sasa nichagulie kocha kati ya Profesa Nabi na Juma Mgunda. Unamchukua nani?
Kati ya wale bwana Mgunda au na Nabi pale hivi, sema kweli Nabi yuko vizuri.
Kwa unamwacha Juma.
Nabi yuko vizuri, yule ni bonge ya kocha.
Kwa Juma Mgunda unamwacha.
Yule yuko vizuri, isipokuwa kija kwa upande wa Simba, yule kocha wetu huyu mnene huyo ni naye ni bonge ya kocha yule.
Kwa sasa unamchukua nani hapa, Nabi na Mgunda?
Mimi namchukua nani? Mimi sogea tu hapo kwa swala la makocha hapo hivi, tamchukua Nabi.
Unamchukua Nabi.
Yuko vizuri.
Kwa Nabi mbele ya Mgunda afui dafu. Kwa Mgunda afui dafu kwamba Aha.
yeah.
Kwa ina maana Yanga wana jembe, Yanga wana kocha.
Ni kocha ndo analo, lakini kwa upande wa wachezaji hawana.
Hawana wachezaji. Kwa ina maana Simba ana kocha kama kumzidi Yanga.
Simba ukocha kweli kwa ukocha sasa hivi. Kocha sasa hivi kwa upande wa Juma Mgunda yani Guardiola munene yani wanasema. Yule ni bonge la kocha yule.
Bonge la kocha. Kati ya Simba na Yanga nani ana kocha mzuri?
Sasa hivi tuseme kwa sasa hivi tunavyoongea sasa hivi Simba na nao kocha.
Simba ndo nayo kocha. Nimekupa swali hapa la Nabi na Guardiola, umeenda na Guardiola.
Hivi.
Umeenda na Nabi.
Na Nabi.
Afu tena nimekuuliza swala la Simba na Yanga nani ana kocha mzuri, ukanambia Guardiola. Inakuwaje hapa, mbona tuvuruga?
Hapana. Hapo tumekula swala la makocha. Nabi yuko vizuri.
Nabi yuko vizuri. Kwa Yanga wana kocha mzuri kuliko Simba.
Ni kocha.
Wana kocha mzuri kuliko Simba.
Tuongele ukweli, tuongee
Hebu nataka hiyo uizungumze kwamba Yanga na kocha mzuri kuliko Simba.
bwana, mimi kama mimi mwenyewe hapa naongelea, tusiongelee kuishabiki. Yanga kwa na kocha.
Wana kocha mzuri kuliko Guardiola mnene.
Yule bonga kocha yule.
Kwa Guardiola mnene tumepigwa.
Hatujapigwa.
Hatujapigwa.
Mjomba hatujapigwa hiyo. Sasa bila kataa hiyo.
Mwenyewe kabisa. Timu yako hiyo hiyo ambayo ataifundisha Nabi ni kuna Stephane Aziz Ki, alafu kuna Clatous Chota Chama.
Ndio.
Wewe ndio bosi wa timu hiyo. Baada ya kumwajiri Nabi kwenye kikosi chako, wewe unamchezesha nani na nani anakaa benchi?
Kati ya Clatous Chama.
Stephane Aziz Ki na
Namweka nani Aziz Ki akae pembeni, nani Aziz Ki akae pembeni.
Kwa nini?
Yule uwezo yule mwenyewe uwezo wake hana uwezo nani ile kukimbia kwa nani ufungaji pale mbele.
Ndio.
Yule sio mfungaji, lakini Chama ni fundi.
Chama ni fundi.
Chama ni fundi.
Hata Stefan ni fundi. Si umeona ile free kick ile?
Ile free kick tu aliotea mjomba ile.
Ile free kick kafunga nani hapa Bongo?
Ile yote. Bongo mbona wapo tu. Bongo hata wapo.
Kwa Simba pale nani anaweza kafunga?
Simba anapiga hata huyu nani yetu huyu anaitwa nani huyu jamaa huyu?
Augustine Okra.
Okwa au nani au Moses Phiri yule.
Moses Phiri.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wewe unamwanzisha Stephane Aziz Ki nje. Chama anaanza.
Chama anaanza.
Iko kikosi chako. Kuna General Moses Phiri, alafu kuna Fiston Kalala Mayele. Mmoja aanze, mmoja akae benchi. Nani anaanza, nani anakaa benchi?
Moses Phiri aanze.
Mwamba kutetema huku, mwamba kutetema.
Mjomba hiyo hamna. Kabisa hiyo hamna. Mimi Phiri ndo aanze.
Hivi kati ya Simba Kati ya Simba na Yanga nani ana kikosi bora?
Simba. Simba na kikosi bora mjomba.
Simba.
Simba na kikosi bora.
Bwana huyo ni shabiki wa Simba akiweka taswira yake kuelekea michezo hiyo Young Africans dhidi ya Africanians, lakini pia akitoa maoni yake kwa ujumla kuhusiana na masuala ya kimichezo kuhusiana na timu yake pia Simba, lakini pia amewazungumzia watani wake wa jadi da Young Africans. Na hii ni Sessan Sports na kujia ni Concord News tu, cha kuendelea ni kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Nyuma kamera nikukumbushe mwamba yule yule anafanya tunaonekana kila wakati na kila muda ni Temistocles Robert.